Hizi fitina na fitina, ndio maana nakwambia humu humu ndani kuna ufitina mkubwa sana, na ndio maana wachezaji unaona kabisa macho yao na masikio wanawaza upande wa pili.
Inaona kwenye uongozi.
Na kweli wako wachezaji tunao Simba, lakini wanawaza waende wapi? Upande wa pili.
Yaani kuna wachezaji tu wanafikiria unataka waende
Na waona wengi tu wana muda wote wanaweza kutoroka.
kwa nini sasa?
Nakwambia, na leo tuingekuwa kaa watoto wa shule watie vibao waone wanavyoruka fence. Wote wanaenda kusajili Yanga.
Muda wote.
Nakwambia unawaona kabisa wachezaji hadi mpira unavyoisha wanavyoachika wachezaji wa Yanga, unaona kama na Yanga angevaa ile jezi.
Kwa hiyo inaonekana mwisho wa siku itanunuliwa timu nzima hiyo.
Ndani waangalie viongozi, moto wanauwasha, maneno inakuja kuliwa timu au watatulia timu. Wakae wajenge timu. Sisi tunaumia mashabiki tena vibaya mno. Sijui umenielewa bwana. Timu wakae kama anavyozungumza timu bwana, ita wachezaji. Leo mwalimu anakuambia namtaka fulani, namtaka fulani, lakini anapangiwa fulani aje, anakuja huyu. Unafikiri utafanyaje kama wewe? Na huyu mwalimu ana hasira. Huyu mwalimu nakupa mwezi huu anasusa, anaondoka huyu.
Nani?
Huyu mwalimu.
Steve Barker.
Ndio maana nakwambia huyu anasusa, anaondoka. Kwa sababu anaweza hata kumpiga mtu ngumi, ana hasira huyu. Na wa South Africa mara nyingi wanakuaga wana hasira nyingi. Na ndio maana hii mechi ya juzi kuona kamera zinamfuata sana. Kachukia vibaya mno. Sasa usajili tunamuona pale mchezaji aliyochukuliwa kimataifa.
Nani?
Dumbia si Dumbia.
Teka la boli.
Anafanya kitu gani?
Teka la magoli.
Anafanya kitu gani?
Anafanya kazi kubwa.
Hakuna cha kazi. Kwa jinsi anavyofanya mle uwanjani, kazi kubwa anafanya. Lakini mimi tu kwa tafadhali yangu mimi. Yaani bado mapema kwa sababu madirisha bado hajafungwa, wamrudishe kwao.
Nani Doumbia arudi alipotoka.
Ndio maana yake. Arudi tu.
Yeye mtaki.
Shehe, iwezekani jeshi linapambana. Ushanielewa sisi ninachokizungumzia hapa? Watu wanaumia. Alafu leo unakuja kumwambia mkuu, bwana tuache hawa kwanza wapige push up. Watu wanakufa ujue. Tuache wapige push up. Tunawapa mafundisho leo.
Sorry.
Leo kuna watu wanazungumza kabisa tumpe muda. Tumpe muda. Tumpe mtu muda ndani ya ligi. Wewe umekuja kufanya kazi, tukupe tena na muda, kazi mbili.
Watu ondoka na kikombe leo upewe muda.
Kwa hiyo tuje kukufundisha bolu hapa Bongo. Kitu hakiwezekani brother.
Labda hajazoea mazingira.
Nasemaje, kitu iko hakiwezekani. Mazingira wapi? Umeanzia huko Rwanda. Vile vile unadeshi watu wanaondoka naye, ndo baraka alizoumbwa na Mungu. Akideshi tu akigonga watu, watu linakuwa goli upande wake. Tumeona ni Rwanda, tumekuja kuona hapa katika hii mechi ya nani ya majaribio, tumekuja kuona tena kwenye dabi, ni hivyo hivyo. Mistake yake hiyo hiyo. Anadeshi akigonga miguuni mwa watu, watu walete, watu wanachukua ushindi. Sasa unataka huyo mtu paka akufikishe wapi? Tufe? Chukua, rudisha kwao. Pata ni sadaka lawe tu ulichoutoa ushalizika nacho.
Unataka arudi akalime mpunga.
Rudisha nyumbani kwao blaza. Sio kusema mchezaji kwanza sasa hivi hatutaki kusema swala mtu tunamjaribu. Swala la kusema tunafanya majaribio hatuyataki.
Hilo swala mchaki kabisa.
Swala la majaribio hatulitaki. Simba tunataka kazi, na kama inavyoitwa nguvu moja basi iwe nguvu moja kweli. Sio nete mchezaji alafu tuje pale kwenye timu, sawa, tuje kufanya majaribio. Tungemsubiri kabla kipindi kile mechi zimekwisha, chukueni mchezaji, nenda nene kambini, kafanyeni majaribio. Sio sasa hivi kwenye vita hapa. Uniambie mchezaji anakuja kwenye majaribio, vita vimeanza hapa.
Ngao imeenda.
Na ndio vita yenyewe ngao ya jamii.
Tumpe muda. Wachambuzi ndio wanakuambia sasa
Siku zote, siku zote ndugu yangu, ngao ya jamii inatizamwa na watu. Na ndio maana unakuta uwanja watu wana float. Watu wana float. Lakini leo ngao ya jamii mara tano si mara sita inakutoka mikononi mwako. Wewe bado mdogo. Mimi Simba damu che tena naumia. Umechezwa juzi lakini mpaka leo naumia. Na naongea maneno haya naumia kweli.
unaumia tena.
Sijui umenielewa? Naumia. Yaani naweza nikavunja hata hizi maiki za nyoka kwa sababu naumia hata neno la nyoka nataka kuzungumza. Na ningejua Kiingereza ningeongea Kiulaya kitupu hapa. Ili kifike mbele.
Kufungwa tu.
Sasa kufungwa unafikiri unaika timu yako na walinzi maana yake ni? Na bora ningefungwa na Pamba kuliko nifungwe na Utopolo kila siku.
Itabidi viongozi walijue kwamba watu wanaumia.
Ni kitu hakiwezekani na wanajua ila kusudi.
Viongozi wanajua kama watu wanaumia.
Sijui umenielewa? Sisi so wanakataa kuvaa jezi. So wanakataa kuvaa jezi. Lakini si jezi zikitoka tu watu wa kwanza sisi tunaambiwa tununue jezi. Lakini wao wakurugenzi waliokuwa pale ndani mwiko wao hawavai jezi. Niambie tutafika brother?
Mangungu.
Sijui mimi tutafika.
Utafika
Kama umuheshimu Simba, muheshimu na Dairuti basi anatoa hizo jezi. Hata siku moja iweke begani hapa.
baada ya muda mrefu.
Selemani Mwalimu mbele anachichatika, ni mtu ambaye anasimama na goli. Leo hii uje kumwambia kaenda kule afai galasa, hapana. Sisi ndo magalasa.
Hiyo ndo magalasa.
Lakini yule ni mchezaji. Yule uwezo kweli, binadamu hatufanani, uwezo ukamwambia Dumbi aka Selemani, Selemani Mwalimu, Selemani Dumbi, si kweli.
Kwa hiyo ndo magalasa kwa.
Ndio maana yake. Kumbe usemeje?
Sio sema.
Unaacha vizuri unachukua kibovu. Utaitwa nani?
Galasa.
Ndio maana yake. Tunapoenda sipo. Sijui mnielewa bwana. Tunapokwenda sipo, sio Simba ya zamani. Ni ukweli. Hivi Yanga wanapotishinda sisi wapi? Sehemu gani?
Kwenye kusajili.
Jiulize tu hapo. Hela kitu gani?
Kuna hela zipo benki, kuna hela zipo mfukoni.
Watuambie blaza, tunazo benki. Tunazo benki, hata za mikopo tunazo.
Wanakwambia kuna hela zipo mfukoni, kuna hela zipo benki pia.
Kuna kausha damu kibao kwa tuambie tu. 20 20 600.
Lakini kwani Mosi akiamua anatoa tu hizo hela faster.
Sasa shida iko wapi? Ndio hii tunapotafuta mzizi. Unajua siku zote unapopata maradhi inabidi ufikiri. Ufikiri, sio? Sasa humu ndani tunajiuliza anaofikiria nani asofikiri? Kila mwaka tunajenga, kila mwaka tunajenga, kila mwaka. Niambie blaza, timu kweli ilifikia, japo wewe unavyoona wewe kawaida. Sawa? Lakini sisi kwa imani zetu tulikuwa tunasema Simba bora angetuachia.
Kwani shehe? Nyie pale ukiangalia kwa mechi ya ile juzi, nyie pale mlipungukiwa kitu gani? Ukasema yani ili pengo hili ndio limetugharimu hili.
Naweza kukueleza kitu kwa mpira kama wajuzi, alafu tatafuta sababu ujiulize shida ilikuwa ni nini. Sawa eh? Mpaka dakika 15 Simba anaongoza kwa kupiga pasi.
Dakika 15 Simba kwa anaongoza wewe.
Sawa eh? Dakika 15 Simba inaongoza. Sijui umenielewa eh? Sasa niambie, ndani ya dakika 15 naenda mpaka dakika 20. Mpaka tunakwenda 25 Simba imekamatwa.
Imekamata tena.
Sijui umenielewa eh? Simba imekamatwa. Simba yote imerudi nyuma.
Na kigoli fi.
Sijui umenielewa? Mimi nakueleza kweli, golikipa wa Simba yule bwana mdogo sio mwongeaji kama Kamala. Kila siku nakwambia hivi vitu vifike dunia nzima viende.
Bora ama vipi kwa kipa tena.
Eh?
Kwa tunarudi tena kwa kipa la.
Sasa wewe umeona ule mpira ulivyopigwa na uliona kuna mpira mmoja ukatolewa kwa nje, ule beki akautoa kwa nje.
Niliona.
Uliona ile? Shida kipa ongei kwamba mimi niko nyuma yako. Acha! Hii hapa hii. Ushaelewa? Hata chandimu hivyo vitu vipo. Iache ki. Kamala analiaga. Vipi? Angalia. Afu ngoma kashatoa yote. Tazama. Muona bwana, watu wanaenda kumpa pongezi.
Huyu
Aongei. Na watu wanene siku zote hawaongei.
mchezo kichwa fi pale pale.
Ndio hicho sasa. Hajapanga mabeki wake, jamaa anakuja na mpira, kipa hajajiandaa, wakati mpira anaona uko pembeni hajatoka hivi, bado kaangalia goli, anaangalia mbele. Mpira unatoka mkono wa kulia. Kweli utaniambia nini?
Mpira kwa kipa.
Ndio hizi. Wangetuachia timu yetu.
Ile ile.
Haya maneno ndo nakwambia.
Ile ile.
Wangetuachia timu yetu, kuna Kamala, kuna Mutale, kuna nani, kuna nani. Mbona uko mbele wanaongoza hao wachezaji? Mbona uko mbele huko watu wanashinda hao? Shida ni iko hapo. Wakae viongozi wajue kabisa kwamba timu ya Simba ni bado.
Timu ya Simba.
Sawa? Lakini mmoja mmoja wapo.
Timu ya Simba bado.
Jabali bin Jabali yuko vizuri.
Mtu kweli kweli.
Na ndo ilibidi mwalimu angeangalia ile mechi ngumu. Hivyo ndo vitu. Kipindi cha pili ndo yamekuja mabadiliko. Si unaelewa? Yanakuja mabadiliko kwa sisi tunaangalia mpira tunasema kabisa haya mabadiliko ya kipindi cha pili ndio yatakiwa yaanze. Unaona shida ilipo?
Mpanzu ndo anaingia.
Wewe unaenda kupiga na vita sio, unaanza na vilema che, unataka wafe.
Ina maana Dombi alimpisha Mpanzu.
Unachukua vilema che na nguu moja moja akapiga na vita che, unataka wafe. Ile mechi ndio maana nasema ndani ya msimu wa ligi mechi inayotazamwa ni ngao ya jamii. Yaani watu ndio kujua, hata watoto wadogo mtaani wanajua kabisa Simba imechukua ngao ya jamii. Na bahati nzuri wanachukua Simba kwa sababu Simba wanachukua Yanga. Yanga sio watu sana mtaani waliojazana. Mtaani tumejazana Simba. Na laiti kama tungechukua Simba leo watoto wadogo ungeona mtaani wameandika Dumbi mimi.
Ukiangalia kwa sasa hivi namba 9 ni kavi kwani zimekuwa adimu sana. Lakini ukimwangalia Yanga kule kamchukua Selemani Mwalimu mchezaji wenu namba 9 ya kwanza. Kuna Shalulile daraja la juu sana pa Afrika kutoka Mamelodi Sundowns namba 9 ya pili. Kuna Sheikh Namba 9 ya tatu. Alafu na Mzize yupo katulia pembeni.
Nakwambiaje? Sio kwamba tunaongea unafiki, hizi timu zetu zote ziko hapa. Yanga yuko Tanzaniano, Simba yuko Tanzaniano. Tuongee ukweli. Kikosi cha Yanga upana wake huwezi kujuia kikosi cha Simba. Sijui umenielewa eh? Kila mchezaji anakuja pale anang'ara tu. Kila mchezaji anakuja pale anang'ara kwa sababu gani? Wachezaji wa koili zishafungwa nyuma kule. Washamwona mtu anatembea na fuso anafika Morogoro anaenda kuangalia nati zimefungwa vizuri. Au uliona wapi? Nati zimefungwa mo humo ndani naondoka. Balesa kashafunga kila kitu na mashine.
Ashamaliza.
Kula anaangalia upepo tu. Vipi upepo? Tairi hizi mbovu au ziko fresh? Sijui umeelewa? Hawezi kwenda kukagua kwenye nati kwenye maspringi humo. Kwa sababu zote bloti zimekaa. Umeona bwana, mabeki wa Yanga ni na kila mwaka ni wale wale. Wanajua kabisa kwamba ni wachezaji wetu adimu.
Sawa sawa.
Sawa eh? Hawa wachezaji wetu adimu. Sasa uwezo ukavunja kiolela olela hivi.